Bwana VAR, leo tunakwenda Jangwani. Jangwani nasikia kimenuka. Na taarifa ambayo ipo, kuna taarifa ambayo nimeona inasambaa inasema kwamba Yanga imefungiwa madirisha matatu ya usajili. Hii taarifa imekaje?
Kupitia tovuti ya farpost.co.za. Hii ni tovuti ambayo iko South Africa.
Alipo mama huko.
Yes, na kazi yake kubwa ni kutoa taarifa za kimataifa za michezo.
Ndio. Ndio.
Sasa kupitia tovuti hiyo kuna taarifa imewekwa kabisa kabisa.
Ni credible kabisa. Okay.
FIFA imefungia klabu ya Yanga kusajili wachezaji kwenye madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael ambaye alivunjiwa mkataba kimakosa. Kocha huyu alikwenda kulalamika FIFA na akashinda kesi yake.
Ndio.
Young Africans wakapewa taarifa wanapaswa kumlipa kocha dola za Kimarekani 152,000, ambao ukiconvert kibongobongo kama milioni 300 hivi na kidogo unazipata kutoka kwenye hiyo pesa.
152,000.
Kwa mujibu wa tovuti hii, Yanga walipaswa kulipa fidia hiyo kwa awamu tano.
Kwa awamu tano.
Kwa awamu tano kulipa dola 152,000.
Na nusu.
Yanga kwa mujibu wa tovuti hiyo, Yanga wamefanya malipo mara mbili tu, Novemba 2022 na Oktoba 2022.
Ndio.
Kwa hiyo awamu ya kwanza walilipa Oktoba, awamu ya pili walilipa Novemba.
Novemba.
Kwa maana hiyo Yanga bado wanadaiwa na Luc Eymael dola za Kimarekani 99,000 pamoja na adhabu ya dola za Kimarekani ambayo sasa hii ni kama fidia kuchelewa kulipa ina double.
Nina du.
Kuna dola 5,000 nyingine ambayo imewekwa. So hii ni taarifa ambayo imeandikwa na website ya farpost.co.za kutoka South Africa.
South Africa.
Kazi yetu sisi na tunaye Everest hapa ni kuwatafuta Young Africans kuconfirm hizi taarifa, kwanza kujua kama zina ukweli, lakini cha pili kujua kama taarifa imefika mezani kwao.
Ndio. Hiyo kesi lakini ilikuwepo kwanza. Labda tuanzie hapo.
Kesi ilikuwepo.
Ilikuwepo kweli.
Kesi ilikuwepo na hukumu imetoka.
Na hukumu imetoka. Okay.
Sasa ambacho bado hakiko clear ni kama Yanga walilipa, kwa sababu Luc Eymael alikwenda kuwashtaki na Yanga walishindwa kwenye kesi hiyo, na hii ni fedha ambayo walipaswa kumlipa mwalimu.
Ndio.
So we are not sure kama Yanga wamemaliza hilo deni kulipa au hawajalipa. Lakini pia hii taarifa ambayo imeandikwa na farpost.co.za imewafikia Jangwani na wamejipangaje? Kwa sababu kama ikithibitika,
Itakuwa so ameshalipa mara mbili hapo. So ameshasema ameshalipa mara mbili.
yes, lakini ilipaswa kuwa imekamilika kwa sababu wao walisema watalipa kwa awamu tano.
Awamu tano.
So inaonekana kutoka Oktoba wamelipa, Novemba wakalipa, Disemba vipi?
Alafu wakapiga kimya, wakachuna, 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 wakachuna.
Januari, Februari, Machi.
Du. Hata miezi mitano imepita hapo.
Kwa mujibu lakini wa farpost.co.za kwamba Yanga walilipa Oktoba, wakalipa Novemba, kufika Disemba,
Ndio. Ambayo iko Afrika Kusini. Novemba. Hawajalipa.
Januari, Februari, Machi.
Hawajalipa. Hola. Hoye hae.
Sasa wanachoweza kukutana nacho ni kufungiwa kwenye madirisha ya usajili matatu mfululizo. Kwa hiyo Big Boss Everest, hakikisha unawatafuta Young Africans tupate ukweli wa taarifa hii.
Mimi napata pia shida nikiangalia hicho kiwango cha fedha ambacho kimelipwa.
Ndio.
Amesema bado dola 99,000 wanadaiwa, eh?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Walikuwa wanatakiwa walipe dola 152,000.
Na 52.
Maana yake wamelipa 53,000.
Alafu
Bado 99 nzima. Mbona kama dusko sana. Unajua hata mtu kama mtu anakudai afu kamlipa kiwango kidogo hivyo anakuwa na mashaka kwamba bwana hii hela yangu naipata kweli?
lakini hakuna tatizo, msingi ni installment. Mkikubaliana na mtu kwamba utalipa nusu nusu, si hata ada ziko shule unalipa mara nne.
Hukumu ilitoka mwaka jana manake, si ndio? Kwa wameanza Oktoba, imeanza Oktoba, Novemba wakalipa.
Yes, 2022. Oktoba wakalipa. Wakalipa.
Sasa kwa nini Disemba mpaka kimya hapo?
Wakapotea.
Januari,
Wakapotea.
Februari, hata umwezi wa kina mama pia.
Wakapotea. Wakapotea.
Asifanye hivyo bwana.
Kwa mujibu wa nini? Far Post.
Kwa mujibu Far Post ya Afrika Kusini.
Iboldi hiyo.
Ndio, na mama yupo kule Far Post.
Kwa mujibu wa nini? Kwamba Yanga wanaweza wakafanyaje? Wakafungiwa
Madirisha matatu ya usajili.
Jioni ya leo.